Twatamka hadharani muone twamwamini, mahiri na makini chama kimetutetea. Wazanzibari jamia yote twaaminia, ACT mnalia kwa mlotuteulia. Hichi chama kina watu
قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين. اللهم يا حي يا قيوم يا كريم يا رحيم، اللهم يا رب العالمين توكلنا عليك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. اللهم مهلك الظالمين، أهلك الظالمين بالظالمين، وأخرجنا من بين أيديهم سالمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, safari. Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti Taifa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Katibu wa Organization, Mheshimiwa Katibu wa Habari na Uenezi, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu, waheshimiwa viongozi wote mliohudhuria hapa, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mpaka muda huu bado tungali na afya, na yeye ndiye aliyetujalia kutoka katika maeneo mbalimbali mpaka tukafika hapa. Huu si uwezo wetu wala si ujanja wetu, isipokuwa ni rehema zake yeye tu Allah. Baada ya hapo kushukurani hizo, tumtakie rehema kipenzi chetu Nabii Muhammad. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi wajumbe ambao kuwa wamehudhuria katika mkutano huu. Leo ni siku ya mwanzo ya mkutano wetu wa jimbo la Konde, ni mkutano wa ufunguzi wa kampeni. Mimi nilichotakikana mimi hapa nifungue kikao, nifungue mkutano, lakini kabla ya kufungua nina neno moja nataka nilizungumze. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Konde, lakini tunaingia tukitegemea kama jimbo hili ni jimbo la watu wa Konde. Kwa hivyo tunaviomba vyombo vya taasisi za serikali, wakiwepo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, jeshi la polisi, vikosi, wawaachie watu wa Konde wafanye maamuzi yao. Tunaomba sana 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 wawaachie watu wa Konde wafanye maamuzi yao. Tumetoka mbali na tunasisitiza zaidi, tulikotoka tumefikia hatua nzuri, hatupendi kama turudie tena katika kule tulikotokea. Kwa hivyo naomba sana tuachiwe tufanye maamuzi yetu. Sisi kama ACT, mgombea wetu atakaposhindwa, basi sisi tutamkumbatia mgombea wetu atakayeshinda, lakini hatukubali kama mgombea wetu kashinda alafu ikatokea dhulma. Kwa hivyo tunatoa tahadhari kabisa. Baada ya hayo, Mheshimiwa Katibu wa Organization, karibu.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, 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 mapambano, mapambano. Asanteni sana na sana sana sana. Salamu alaikum. Hamjambo wazima? Jimbo la Konde mtamchagua Mohamed Said Issa, mtalinda kura zenu, mtalinda ushindi wenu. Tarehe 18 Mohamed Said Issa akifika saa 9 tu, Saa 9 kabla saa 10 ni mshindi katika jimbo la Konde. Mwenyekiti wangu kasema hapa, anatoa tahadhari, na sisi tunawaambia wenzetu, mkimwaga mboga tutamwaga wali.
Kumekucha jama, ushindi kwetu lazima.
Wakiujua huu ule hawaujui. Tuingie katika uchaguzi wa heshima, watu wa Konde wapate fursa wachague mgombea wanayemtaka, tusije tukafanyiwa mauzauza ya aina yoyote, patachimbika Konde hapa. Ndugu kaimu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo, Mama Dorothy Semu, makamu mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar Babu Juma Duni Haji, mwenyekiti wa mkoa wa Micheweni Maalim Rashid Hadi Salim, katibu wa mkoa Al-Hakir Man Habib, mwenyekiti wa mkoa Wete, kaimu mwenyekiti wa mkoa Chake Chake, mwenyekiti wa mkoani, katibu wa mkoa mkoani, katibu wa mkoa Chake Chake, waheshimiwa wawakilishi wa baraza la wawakilishi, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, wajumbe wa kamati kuu, makatibu wa idara za chama taifa, ndugu Hamadi Musa Yusuf, katibu wa bunge na baraza la wawakilishi, ndugu Omar Ali Shehe, katibu wa organizesheni, ndugu Seif Suleiman Hamad, katibu wa maadili, makamu mwenyekiti wa jumuiya vijana wa ngome ya vijana na chama chetu cha ACT, viongozi kwa ujumla wao, na mpendwa sana mbunge mtarajiwa nasubiri kuapishwa Mohamed Said Issa, asalamu alaykum. Leo tunazindua kampeni Na katika kuzindua kampeni leo hapa, ili dalili ya kuwa kampeni zetu sisi zinaelekea katika ushindi, pana zawadi nono hapa leo. Kwanza nakupeni kichaka, nikupeni sikupeni? CCM wamekimbia mzuka leo, chezea ACT wewe. Watakimbia mikutano yote kwa sababu hawana watu Konde. Sawa? Sasa mimi nataka leo kuzindua kwa zawadi nono hapa, lakini nataka munikubalie kwanza. Uwanja huu mlionyie hapa, walio kule, tutacheza kidumba kisote kwa pamoja. Tuko tayari? Tuko tayari? Maanake hiki si kidumba cha kawaida leo, sote tudengue leo. Konde ina neema zake na baraka zake. Chezea ACT we. Sasa panano zawadi hapa, zawadi gogo zito, gogo gogo gogo. Yako mengine tushaanza kuzungumza nao siri, siku ya mwisho tutaleta hadharani hapa, mangwengwe yatakuja kuchukua kadi za ACT Wazalendo. Lakini kigogo hichi, Mheshimiwa Shafi Mohamed Shafi, mwenyekiti wa mkoa Kaskazini wa chama cha Chadema na mjumbe wa baraza kuu la chama cha Chadema na mjumbe wa mkutano mkuu wa chama cha Chadema, leo kwa hiari yake anauvua uchadema na anaingia kwenye chama cha ACT. Tutamleta kaimu mwenyekiti hapa wa chama taifa, halafu tumlete kijana wetu, tumlete hapa Shafi ajarejeshe kadi ya Chadema na akabidhiwe kadi ya, lakini
Atakuja kwa kitumba na ataondoka kwa kitumba. Karibu mwenyekiti kwenye jukwaa hili. Organization shughulikia.
Haya basi, nyanyuke basi.
ACT Wazalendo, mabadiliko ya uwazi, shusha tanga. Ndugu Wakonde, tumeona tumempokea mwanachama ambaye ameona huku ndiko kwenye matokeo. ACT safi. Sasa naomba nimkaribishe awasalimie. Karibu.
ACT Wazalendo, shusha tanga. Asanteni sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa viongozi, Mheshimiwa wanachama, wapenzi wa chama cha ACT Wazalendo, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Shafi Mohamed Shafi, ni katibu. Mheshimiwa Salmimani alisema ni mwenyekiti, ila ndiye mwenye chama kwenye mkoa huu wa Kaskazini Pemba wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Pia
Ni mwenyekiti wa kamati maalum ya Chadema ni msingi kanda nzima ya Pemba. Mimi ndiyo master plan wa Chama cha Demokrasia ndani ya mkoa huu. Ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, ni mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa. Kwa hiari yangu nimeamua leo hii, asubuhi nilikuwa Zanzibar, niliposikia leo Konde wanafungua mkutano, nikasema vyovyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nifike Konde leo, nijumuike na wenzangu kujiunga na chama hiki cha ACT. Nimeamua kurudi kwenye chama kwa sababu moja ambayo nitaielezea hapa. Kuna ugonjwa sasa uko kwenye chama. Mimi nimeamua kuondoka kuja kwenye chama ambacho hakina COVID. Na waomba viongozi na wanachama mnipokee kwa mapenzi, mnipokee kwa mikono miwili, ili maksudi kujenga na kuendeleza chama cha ACT ndani ya visiwa vyetu. Lakini kwani niko peke yangu? Naomba hizi kadi nizikabidhi kwa mheshimiwa kwa pamoja, kwa sababu sikupata taarifa mapema. Hizi nimeletewa hapa hapa Konde na wale wanaoniunga mkono ndani ya shehia yangu na ndani ya shehia za jirani. Kwa hiyo humu muna kadi za aina tofauti. Kuna shehia ya Jadida ambaye mimi ndiyo mwenyekiti wake, na pia kwa sababu mimi ni master plan hadi kule Chake Chake eneo la Matuleni nilifika kuweza kutafuta wanachama na kuwaunga katika chama cha Chadema, lakini baada ya kuambia mimi narudi ulipo nipo, wakasema na sisi ulipo tupo. Siwi kama mdalasini kwenye pilau, siwi kama mdalasini kwenye nini? Kwa sababu unaijua thamani ya mdalasini kwenye pilau. Pilau inakorogwa, inatiwa viungo vyote vinavyostahili kuingizwa kwenye pilau, lakini ukipiga mchele pilau, mnajua thamani ya mdalasini. Pilau unapigwa, mdalasini unawekwa pembeni, watu wanakula mchele. Mimi la hasha, mtoto wa Kimasha. ACT mara hii jimbo hili litaondoka katika mahimaya ya wananchi wa jimbo la Wete. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana sana sana. ACT Wazalendo!
Mmepokea kazaliwa ndani ya mifupa yetu.
Tumechukua gogo kutoka chama cha ACT na kuja tena Konde. Mkiniona mimi natokeza Konde na ng'oa gogo la Chama cha Mapinduzi na nileta uwanjani. Kaimu mwenyekiti, tukiendelea na programu yetu ya leo, tunamleta kwenye jukwaa hili kwa dakika mbili, kwa dakika mbili, makamu mwenyekiti wa ngome ya vijana Hadija Anwar, njoo usalimie kwa dakika mbili hapa.
ACT Wazalendo! Bado, bado, bado. ACT Wazalendo!
Upande wa Zanzibar, Bab Juma, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu, waheshimiwa wawakilishi na wabunge, waheshimiwa wanachama wenzangu nyote, assalamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Waheshimiwa wanachama wenzangu, leo tuko tena katika jimbo la Konde na sote tunaojua maudhui ya kurudi tena katika viwanja hivi. Waheshimiwa, sote tunapaswa tujipongeze kwa pongezi kubwa ya wanajimbo la Konde, mbali na kuondokewa na kipenzi chetu Mheshimiwa Khatibu. Mheshimiwa Khatibu huyu pamoja na watu wa jimbo la Konde pamoja na Wazanzibari tulijikusanya kwa pamoja kupiga kelele juu ya mashehe wetu wa Mwamsho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mashehe wale leo wamerudi kunako mikono ya Wazanzibari, japokuwa wenzetu wanasema kwamba kelele za mlango hazimleti mwenye nyumba kulala, lakini zimewakera. Wala wasiseme kwamba wao walikaa tu wakafikiria na kuwatoa mashehe wale. Ni ujasiri mkubwa wa chama chetu cha ACT Wazalendo kupitia kiongozi wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, na ile ni mikakati yetu leo wako kunako mikono yetu. Lakini la pili, tunapenda au napenda kuiasa sana tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi tumekuja tena katika viwanja hivi, yani uchaguzi wa jimbo hili la Konde. Tunaomba sana mabwana wakubwa, tunaomba sana, tunataka uchaguzi wa haki na huru kabisa, lakini kama mtatuvuruga, siye ni vivuruge zaidi. Kama mtaliamsha, siye mtatukuta toka saa 8 za usiku tuko macho. Tunawahakikishia mara hii mlivyotufanya 2020, mlivyotufanya uchaguzi wa Pandani pamoja na Viluni, tunawaambia hatujasahau, lakini mara hii hapa kitaamka mtuletea wazimu. Lakini la mwisho, naomba kutoa nasaha kubwa kwa watu wa Konde. Watu wa Konde jamani, bado tuna azima na malengo yale yale, na malengo yetu na azima yetu ni kuitafuta Zanzibar yenye mamlaka kamili. Naomba tuhamasishane kwa wingi, naomba tushajishane kwa wingi ili kuweza kumpeleka mbunge wetu huyu kumaliza ngwe aliyoacha marehemu Mheshimiwa Khatib Said. Tunaahidi jamani, tutampa kura, tutajitokeza kwa wingi siku hiyo, tutalinda kura zetu. Salamu zake mkuu wa mkoa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
ACT Wazalendo! Mbona hamuitikia, mnaniangusha. ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! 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 Asanteni sana watu wa Konde. Mheshimiwa Mama Dorothy, kaimu mwenyekiti, waheshimiwa wote na waheshimu na itifaki naizingatia. Asalamu alaikum. Mimi nina machache, alafu nimpishe Mama Dorothy kwa sababu tunatakiwa saa 12 tufunge mkutano. Ingekuwa kuna muda ningesema sana. Sasa ndugu zangu, tumekuja Konde kufanya kampeni ya kumnadi mgombea wetu Bwana Mohamed Said Issa, ndiye ndivyo jina lake, ndiye mnamjua Mohamed
Tunamwombea kura aende bungeni badala ya marehemu Sheikh Hatibu ambaye mlimwita Obama. Sawa sawa. Kwa hivyo hili ni jimbo letu, ni jimbo la ACT Wazalendo. Ingekuwa marehemu yu hai, maana yake mbunge wenu angeendelea kupiga vyuma kule bungeni, lakini Mungu ndo anajua zaidi kuliko sisi. Sasa tunataka mumpeleke Bwana Mohamed Said Issa badala ya mtu wa CCM. Mkifanya makosa mkimpeleka mtu wa CCM, tumeangamia. Tumeangamia kwa sababu wenzetu hawataki waende kule bungeni kutetea maslahi ya Wazanzibari, wanakwenda bungeni kwa matumbo yao, wanasaka tonge. Bungeni ni jukwaa ambalo sisi vyama vya upinzani na hasa ACT ndipo tunapata nafasi kuweza kueleza yale yanayotuumiza Wazanzibari. Na mfano mzuri, Mungu amrehemu Sheikh Hatibu, alikuwa ni sauti ya waliokuwa hawana sauti, na alikuwa akisimama bungeni, si CCM wa bara wala CCM wa Zanzibar wala serikali wala marehemu Magufuli, wote walikuwa wanajua kwamba sasa kuna mtu anasema kwa niaba ya Wazanzibari. Sheikh Hatibu alisimama na kauli kwamba mashehe wanaonewa, akaishika hoja hiyo kila mwaka wa bajeti. Akisimama anasema mnatuonea, akisimama mnatuonea. Ikija bajeti nyingine anasema tena, ikija bunge jingine anasema tena. Mama Hadija hapa akasema ati wanasema ilikuwa haendi, alikuwa anakwenda uzuri. Ndugu zangu, jukwaa la bunge ndiyo jukwaa linaloweza kutusaidia kujenga hoja zetu Zanzibar. Hatuna pengine, na bahati mbaya wabunge wengi wa CCM walioko kule wameshindwa kutetea haki zetu. Sisi wa upinzani pekee ndiyo tumekuwa tunasema kila mara yanayotuumiza. Moja katika jambo muhimu ambalo nategemea mbunge wetu atakwenda kulizungumza ni kwamba hivi karibuni, wakati Mheshimiwa Samia anaapa, akampa agizo makamu wa rais anaitwa Dr. Mpango, akamwambia wewe ndio mchawi, katafute wachawi wenzio muwapatie pesa zao Wazanzibari. Nakumbuka hiyo hoja hiyo ni nzito ndugu zangu. Tunazodai pesa za Wazanzibari kwenye serikali ya muungano, kama tutapewa, hakuna masikini hata mmoja nchini Unguja na Pemba, kama watatupa pesa zetu tunazowadai. Sasa hoja hii imesimama zaidi ya miaka 30 sasa. Tukiinuka tunasema pesa zetu. Umasikini tulionao ndugu zetu si kwa sababu nchi yetu ni maskini, isipokuwa kwa sababu tunabanwa na wenzetu wa Tanzania bara, hawataki kushirikiana na sisi tupate maendeleo, na hatuna pahali pazuri pa kusemea kama si bungeni lililokuwepo hivi sasa. Sasa karibuni Mheshimiwa Samia alitaka suala la fedha lizungumzwe kati ya serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar. Hivi karibuni kumesoma bajeti, imesoma bajeti ya muungano, imesoma bajeti ya Zanzibar. Tungetegemea waziri wa muungano anaitwa Mwigulu Nchemba, sababu gani?
Tulitegemea alizungumze kwenye baraza la wawakilishi, hawajalisema. Tunachochelea, tunachoogopa kwamba lisiwe tena linafunikwa kwamba hata amri ya Rais Samia pia haisikilizwi. Mbunge wetu atakayekwenda bungeni, na inshallah Mungu atajalia ashinde. Moja katika kazi tunaomba aiendeleze ni kuendelea kupiga kelele kama alivyokuwa anapiga kelele marehemu Khatibu juu ya suala la fedha. La mashehe limemaliza, lakini la fedha ni kubwa zaidi. Tunadhulumiwa sana sana, ndugu zangu, sana. Hakuna muda ningekuelezeni vya kutosha mkanielewa, lakini hiyo ni hoja ya muhimu sana. Pili, hatuna jukwaa tunaloweza kueleza matatizo mengine ya muungano kama si bunge. Sasa mtakapokosea, na hakika hamtakosea, mkampeleka mbunge wa CCM atakwenda akapiga makofi, tunakupiga bao kuunga mkono, hoja yetu itakuwa haina mtetezi. Hilo ndio kubwa nililotaka kulisema kwa hapa, lakini nililotaka kulisema zaidi ni suala la uchaguzi wenyewe. Mimi nilishiriki uchaguzi wa Pandani na wengine mnajua tulikuwa tunafanya kazi wote. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini, yule mama yule ambaye hata kumzaa na mzaa, huwa anachukua askari, anachukua vikosi, anakwenda kwenye vituo, anawatisha wapiga kura kwamba wasipige kura au wanafanya ujanja. Tafadhali mkuu wa mkoa, kesho kutwa narudi, nitakuwa hapa mpaka uchaguzi umalizike. Mimi huwa sipendi kujisifu, lakini mimi jela nishakaa miaka 4, kwa hivyo sina cha kuogopa. Lakini tuheshimiane na nyie vijana wenzangu wa Pemba, nakuja mie, nitakuwa mbele, nyie mko nyuma. Tuheshimiane, tufanye uchaguzi wa hiari, achagulie anayependwa. Nina taarifa kwamba kundi la watu walioondoka madarakani wakampisha Huseni hawafurahi Huseni ashirikiane na sisi vizuri, wanamchafulia, wanajiandaa kutaka kujachafua uchaguzi wa Konde. Kama mimi mara hii ndio nitakufa kama Khatibu, basi nitakufa Konde. Lakini mambo ya kufanya uchaguzi wa kipumbavu tukagombana bila sababu kwa jimbo moja, tutajuana hapa Konde. Nyie vijana wa Konde hii, na waambieni vijana wa Konde, mie nakuja, nyie mpo, nyie mpo, mie nakuja, nyie mpo. Tusikubali kuchezewa. Tumeshakufa 2001, tumeshakufa 2020, tumeshakufa katika kila hali yote. Masikini tunajaribu kuwaeleza wenzetu kwamba tufanyeni uchaguzi wa salama na amani, hawataki kutusikiliza. Mheshimiwa Dr. Hussein, wenzako wa CCM wanakuchezea. Sisi tunajitahidi kushirikiana na wewe ili nchi hii iwe salama. Kuna watu hawataki nchi hii iwe salama, lakini yanatosha, yanatosha madhila, na sisi wenzako tushazoea, wala hatuogopi. Tunachoomba uchaguzi huu tusiletewe majeshi, tusiletewe KMKM, tusiletewe mazombi. Tuachane raia wa ACT Wazalendo na raia wa CCM, tushindane kwenye kisanduku. Mbivu mbivu, mbichi mbichi. Tumeelewana? Kwa hivyo tumchague mbunge ende bungeni akapate sauti kutusemea. Tusichague mbunge anayekwenda kupiga kofi, na mbunge atakayeweza kutusaidia ni Shehe Mohamed. Lakini sisi Shehe Mohamed tunakwambia tutakuja kushirikiana, tukupe turufu uende bungeni.
Na wewe usingefika bungeni ukawa bubu, itakuwa umetusaliti. Hodari wa kutetea haki zetu kuliko alivyotetea marehemu Khatibu. Na kama hatukufanya hivyo, Mheshimiwa Khatibu alikokuhera huko, mwili utamsisimka, atakuwa hayuko radhi. Tumeelewana? Mimi sitaki kusema sana leo. Ninachotaka kusema ni kutahadharisha utawala wa mkoa. Tena ninasema juu ya jukwaa na nalala hapo, kama mnaleta askari mkamate hapo chini hapo, lakini ufanye uchaguzi uliokuwa uhuru na wa haki, na Bi Samia aone na atuonyeshe kwamba mbunge tutakayemchagua, Tume ya Uchaguzi ya Muungano itamtangaza. Isipomtangaza kwa matakwa yao, Mungu anajua. Asanteni sana. ACT Wazalendo. Naomba Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti uje uzungumze na watu wa Konde. Na uungane.
ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! Safari! Ndugu makamu mwenyekiti wa chama taifa Zanzibar, ndugu Duni Haji, ndugu viongozi wa sekretarieti ya chama taifa upande wa Zanzibar, ndugu mratibu wa Pemba, viongozi wa mikoa kutoka Pemba, viongozi wa majimbo kutoka Pemba, itifaki imezingatiwa. ACT Wazalendo. Asante. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta salama Pemba. Pemba tumeiona, Pemba safi. Tuwashukuru pia kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mkutano wetu wa uzinduzi. Tupo hapa leo baada ya mpendwa wetu Mheshimiwa Khatibu aliyekuwa mbunge, Mungu amrehemu, kufariki. Na kwa vile nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, tunarudi kwenye sanduku la uchaguzi. Tunarudi kwenye sanduku la uchaguzi tukiamini kwamba katiba hii iliyotupa nafasi ya kuwa na vyama vingi itaheshimiwa. Tunafanya siasa za ushindani na tunategemea ziheshimiwe kwa kuwapa vyama vya siasa nafasi ya kufanya kazi yake ya msingi ya kutafuta wanachama, kuelezea sera zao na kushiriki kwenye uchaguzi. Kila siku vyama vya siasa viko kwenye kazi ya kutafuta wanachama, vyenyewe havilali. Uchaguzi unapoisha, vyama vipo kazini kufanya kazi yake. Lakini juzi Mheshimiwa Rais akiwa anaongea na waandishi wa habari anatuambia kwamba vyama visubiri, visubiri ashughulikie maendeleo. Na sisi kama ACT Wazalendo tunamkumbusha Mheshimiwa Rais Samia kwamba ameapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano. Katiba hii ndiyo inayosema kwamba hizi ni siasa za vyama vingi, na sheria ya vyama imeipa vyama vya siasa haki ya kukutana na kufanya mikutano ya hadhara. Sisi kama ACT Wazalendo tutaendelea kuikumbusha serikali na kuitendea haki sheria hiyo kwa kutimiza wajibu wetu, kufanya mikutano ya hadhara, kuwatembelea wananchi, kuzielezea sera zetu. ACT Wazalendo, Tunapoamua kufuata misingi ya demokrasia, misingi ya katiba, hakuna mtu aliye juu ya sheria. Viongozi wanapoapa kwenye katiba kuilinda katiba, hawana chaguo la kuchukua sheria moja ya kuiendeleza na sheria nyingine ya kuikandamiza. Kazi yao ni kusimamia sheria zote za nchi. Kwa hiyo napenda kuviasa vyama vya siasa na wanachama wa ACT tuendelee kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano ya hadhara inayoandaliwa ili kuendelea kusikiliza sera za chama chetu na kuwepo kuhakikisha kwamba tunashiriki chaguzi na tunajiandaa vyema kushiriki kila uchaguzi. Konde safi! Jimbo la Konde ni jimbo ambalo shughuli zake kuu ni kilimo na uvuvi. Kwa hiyo tunaamini mgombea wetu atakaposhinda atashirikiana na viongozi na serikali kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo kwa kutumia kikamilifu mabonde yetu yaliyopo kwenye uzalishaji wa kilimo, yakiwepo mabonde ya Ngezi, mabonde ya Makangale na maeneo ya Chanjani. Atafanya kazi hii kwa juhudi ili kuhakikisha kwamba vijana wengi ambao hawana ajira kwenye jimbo la Konde wanapata ajira. Konde tupo, tumejaliwa kuwa na bandari yenye samaki wengi. Mbunge anayekuja atahakikisha kwamba anasimamia bandari zetu zinaendelezwa, zinakuwa na vyombo vya kisasa ili kutoa ajira nyingi na kusaidia kwenye maendeleo ya Konde. Vijana mpo? Vijana mpo? Ajira zipo, zipo? Sawa. Naamini mtamuunga mkono mgombea huu kwa sababu chama kitamsaidia ili aweze kutimiza malengo ya kubadilisha Konde na kuleta maendeleo katika jimbo la Konde. Jimbo la Konde pia lina changamoto ya barabara. Kuna barabara, kwa mfano barabara ya Konde kwenda Msuka ambayo inaelekea kwenye bandari. Bandari hii imejaliwa, ina vyombo vingi vya uvuvi, ina samaki wengi. Kwa hiyo hizi ni kilomita kama 8 tu. Kwa hiyo tunaamini mbunge anayekuja atafanya juhudi zote kuhakikisha kwamba barabara hii inakamilika, kuendeleza kazi nzuri iliyoanzwa na Mheshimiwa Hatibu, ataimalizia ili kuondoa kero kwa wavuvi kwenye bandari hiyo na wapate njia nzuri ya kusafirisha mali zao na kufanya biashara. Kuna barabara nyingine ambayo tunayo kutoka Konde kwenda kwenye msitu wa Ngezi, ambayo huku kuna hoteli nyingi za kitalii ambazo tunaamini kwamba barabara hii ikijengwa vizuri itasaidia biashara hii iende vizuri na kusaidia vijana kupata ajira na kuleta kodi nyingi kwa maendeleo ya watu wa Konde. Konde safi! Chama chetu cha ACT Wazalendo, kwa kutambua umuhimu wa kumpata mbunge bora ambaye atafanya kazi yake kwa umakini na kushirikiana na watu wa Konde kuhakikisha kwamba Konde inaenda mbele, inapata maendeleo, imemteua ndugu Mohamed Said Issa kuwa mgombea wa Konde. Konde safi! Ndugu Mohamed Said Issa atashirikiana na wenzake na chama kitamsaidia kuhakikisha kwamba analeta maendeleo katika jimbo la Konde. Naamini pia mtatuunga mkono kwa kujitokeza kwa wingi siku hiyo ya uchaguzi kuhakikisha kwamba ndugu Mohamed Said Issa anapata kura nyingi na kuibuka mshindi. Tutajitokeza, tutampa kura za ndio, tutampa kura za ndio, tutampa kampeni. Kwa hiyo ndugu zangu, Uongee.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! Safari! Konde hoye! Asante sana. Jina langu naitwa Mohamed Said Issa, ni mzaliwa wa Konde, nimekulia Konde, nimesoma Konde. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba mimi ni chaguo bora la jimbo la Konde. Kwanza napenda kukishukuru chama changu cha ACT Wazalendo kwa kuniamini na kunipa kijiti hichi cha kupeperusha bendera ya chama chetu katika kinyang'anyiro hichi cha ugombea ubunge wa jimbo la Konde. Nawashukuru sana chama katika ngazi zote kuanzia matawi mpaka taifa kwa maamuzi bora. Jengine, kabla sijasema yote, naomba siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 wananchi wote wa jimbo la Konde mnichague mimi Mohamed Said Issa nishinde kwa ushindi ulio mkubwa ambao hautakuwa na mashaka. Ushindi ambao hawa washindani wetu hawatojaribu tena kuingia kwenye uchaguzi wa jimbo hili, watajitoa wenyewe. Kwa hiyo nakuombeni kura za ndio siku ya tarehe 18 zote mjitokeze kwa wingi, mnipe mimi kura Mohamed Said Issa wa chama cha ACT Wazalendo. Nimeamua kuomba nafasi hii na kuaminiwa na chama kwa sababu nafasi hii naiweza, na msiwe na mashaka na mimi. Ondosheni shaka, hii nafasi ni saizi yangu, naiweza, nitalitumikia jimbo la Konde na nyinyi nyote mtafurahia maisha na mimi. Kazi yangu kubwa itakuwa ni kusimamia mamlaka kamili ya Zanzibar pamoja na kushirikiana na wananchi wa jimbo la Konde kutatua changamoto zinazotukabili katika jimbo letu ili kuleta unafuu wa maisha yetu, tusiwe na changamoto. Ndugu zangu, mimi naijua vizuri jiografia yetu kwa sababu nimeambia mimi nimekulia hapa, naijua jiografia yote ya jimbo letu kuanzia Kifundi, Kipange, Bandari Kuu, Makangale, Msukuka, Ungi, Konde, Chaleni, yote naijua. Kwa hiyo changamoto za jimbo hili nalijua. Changamoto zetu kubwa ni barabara, ni ajira, ni masoko ya bidhaa zetu kama vile mwani, organization kwa vikundi vyetu vya kina mama na kina baba, vijana, walemavu. Hii itakuwa ni moja ya kazi yangu kuweza kukaa pamoja na kuangalia hizi changamoto tunazitatua vipi. Lakini pia msisahau tulikuwa na mbunge wetu marehemu Khatib Saidi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Najua mlimchagua kwa matumaini makubwa na alikuwa ni mbunge bora. Msiwe na mashaka, mimi nitafuata nyayo zake na yale yote aliyokuwa anayafanya kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu na jimbo letu nitayasimamia.
Na vile vile yale mapya ambayo yatajitokeza, tutakuwa pamoja, tutashirikiana na tutahakikisha na yasemea. Vile vile niwaondoe mashaka viongozi wangu ambao wamenipa jukumu la kwamba nikifika bungeni nitetee nchi pamoja na jimbo la Konde. Niwaondoe mashaka, mimi nitafanya hivyo na sina mashaka katika kuzungumza katika hadhara yoyote ile. Kubwa ni kuchunga ubinadamu na utu wa mtu, lakini kutafuta haki yako popote ilipo. Kwa hiyo haki yetu popote ilipo, awepo rais, awepo waziri mkuu, awepo spika wa bunge, ikishakuwa ni haki yetu nitaisemea na nyinyi mtanisikia. Asanteni sana.
Mtampa kura. Ninakuombeni nyote nyote kumchague nani? Mohamed